Majina yao nyinyi mabishororo, matozi, ambao mkienda huko kwenye injili mnasumbua. Tukija huko Dodoma tukikutana tunakuweka chini. Hebu tulia mtumishi. Una huduma nzuri lakini una shida. Tusaidie makanisa. Tupange mikakati. Tuweke tathmini. Tuna vijiji vingapi? Ndani ya kule tunaenda tunashirikiana na yale makanisa ya TAG ya kwetu kule. Na tena wakati mwingine tunaweza tukamwambia mchungaji, tunakuja kuhubiri kwako, lakini gharama ziko juu yetu, wewe usihusike na gharama yoyote. Si unanielewa? Tunachangishana changishana na gharama, nikwambie, gharama zinakujaga kwenye vitu vitatu. Mimi nimeandaa mikutano. Gharama inakuja kwenye vyombo, gharama inakuja kwenye mambo ya vyombo vya muziki, si ndio? Na kama mnataka kucomplicate jukwaa nalo ndio linaweza likaleta gharama, si ndio? Lakini sisi tunaweza tukafanya simple. Yaani tunafanya simple crusade. Simple crusade ya kawaida kabisa hiyo. Kwa sababu ajenda kubwa inakuwa pia kushuhudia. Kushuhudia mle. Tuna jamani, tutaondoka Jumamosi au tutaondoka Ijumaa, tunamwaga mchungaji vizuri kabisa. Jumamosi tunaenda kufanya nini? Umisheni kule. Sio, unanielewa? Au tunaweza tukaangalia namna gani ya kufanya tusiharibu na ratiba za wapi? Za kanisani. Tunaenda tunaweka moto ule injili, baadaye jioni tunakuwa tuna nani, tunafanyaje? Tunafanya ushuhudiaji nyumba kwa nyumba, kwenye masoko, kwenye nini hivyo. Jamani, kanisa letu lile pale. Kuna maeneo mengine kanisa halijapandwa, tunaenda kutengeneza kanisa, tunapanda kanisa, tunatengeneza kanisa. Moto wa shule takari. Tusikae kiasala. Tusikae kiasala. Wengine wasio na nini wanatusapoti. Jamani, mimi sitokwenda, lakini naombeni mtachukua kaka kahela haka hapa katawasaidia. Si ndio? Mimi sitokwenda, ila kahela haka hapa katafanyaje? Katawasaidia katika huko mnapokwenda. Au mimi bwana sitokwenda, ila mimi nitaendelea kuwaombea. Na kweli uonekane kutuombea, sio uko busy na mambo yako. Sio, unanielewa sivyo? Maana kuna wale wazee ambao wanakwambia tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja kabisa, yani tuko pamoja. Kumbe hata hamko nini? Hamko pamoja. Kwa hiyo tufanye mambo mazuri ya kumtangaza Bwana. Tukishirikiana na baba zetu. Tukishirikiana na wachungaji wetu. Musa aliponyanyua mikono, Israeli walipiga, walishinda. Maana alikuwa anawabariki wale Israeli. Lakini alipokuwa anashusha mikono, Israeli walipigwa. Baadaye kuna watu wenye akili wakatambua kwamba ukinyanyua ile mikono tutashinda. Kwa kumbe Yoshua na umahiri wake wote wa amiri jeshi wote, kama Musa asingenyanyua mikono, Yoshua angeshindwa. Yoshua si ndio alikuwa kamanda wa jeshi, si ndio? Kama na umahiri wake wote mtu asingetokea kunyanyua mikono ya Musa, maana Joshua naye angeangamia. Lakini isingeishia hapo, na Musa naye angeangamia. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa nini Musa naye angeangamia? Kwa sababu Mungu yeye kwenye taifa kama linapigwa, ina maana si taifa lote. Ndio maana Mordekai anamwambia Esther, anamwambia hivi, tutapoingia kwenye tatizo sifikiri wewe utakuwa salama kwa sababu ni mke wa mfalme. Na wewe nao, yani itafika kipindi ile cheni itakuja kwa sababu wewe ni damu pia. Na wewe lazima ukutwe huko ikulu kwamba kuna mtu amesalia huku. Sijui naongea na mtu, sijui. Sijui naongea na mtu. Sijui naongea na mtu. Usitishwe, acha hofu, acha hofu ya mazingira. Yaani kule nakwambia kule, yaani kule sijui wewe wenzako wanaishije kule? TAG inaendeleaje kule? CS inaendeleaje kule? Usitishwe.
Simama kuipeleka injili ya Bwana mbele. Simama kuhakikisha makusudi yetu saba yanatimizwa kupitia wewe. Ukiitwa hata kwenye vikao vya harusi tu, pointi yako wewe ni kupinga pinga tu, kila kitu kupinga pinga tu. Sasa nani ataona kama wewe una hekima? Tukiitwa kwenye idara, wewe ni kupinga pinga tu, kupinga pinga. Jamani, twende tukahubiri. Tukahubiri vitu gani? Kule tulishahubiri, sijui ni, yaani kila kitu wewe ni kupinga tu. Mimi naomba tu tuimbeimbe hapa, tuimbeimbe hapa, kuna nyimbo hatujaimba kuliko kwenda kule kuhubiri. Si unanielewa? Nani ataona hiyo hekima? Kwa ukianza kuongea bwana mwenyekiti kwanza, wakati mwingine sasa huyu jamaa huyu simpi mkono. Nanyosha mkono. Mwenyekiti. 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 Sasa huyu ataniharibia kikao. Mwisho wa siku anasimama mtu. Hajaambiwa bwana sasa toa point, anasimama. Akishasimama mwenyekiti naye, hebu kaa bwana kwanza tutakupa nafasi kaa. Mwenyekiti anamtuliza jamaa akae chini. Baadaye anaenda anaona sasa hapa anakaribia kumaliza. Sasa nani kusimama, hebu nani mshukuru Mungu kwa ajili ya kikao hiki cha ibada ya CA. Jamaa anamshukuru Mungu. Anasema hapa mzee, pole bwana, unajua pale bwana mambo yalikuwa mengi, muda umeisha. Hivi ulikuwa unataka kusemaje pale? Yaani mwisho wa siku sasa, yaani unataka usemaje? Anakuweka nje sasa. Yaani nje ndio mnazungumza. Mwenyekiti nilikuwa nasema, lakini naona kama pointi yenyewe imeshapotea. Haleluya! Haleluya! Kwa hiyo Roho anapokuja mambo kama hayo lazima yatokee kwa, yani akuletee hali fulani. Hakikisha tunaondoka na ajenda ya kufanya vizuri. Oktoba tuna jambo letu. Oktoba tuna jambo letu. Jitunze bwana. Simama katika msimamo wako. Hakikisha tunaondoka na ajenda ya kulinda utakatifu. Ili Bwana atutumie. Hakikisha tunaondoka na ajenda ya kufanya vizuri. Oktoba tuna jambo letu. Oktoba tuna jambo letu. Oktoba tuna jambo gani? Sikukuu. Tumekubaliana tunafanya. Tumekubaliana tunashangaza wanani? Wachungaji wetu tunawashangaza Oktoba. Oktoba tuna jambo letu. Oktoba tuna maisha yetu nzito. Oktoba tunaenda kufanya vizuri. Haleluya! Haleluya! Mimi.